Hii leo Disemba 17, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amemwelekeza mkandarasi kutoka kampuni ya ujenzi ya Nyanza kuhakikisha ujenzi wa barabara ya Vingunguti kwenda Barakuda kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 2.8 inafanyika usiku na mchana na kukamilika kwa wakati, huku akieleza kuwa hataki visingizio vyovyote vya kuchelewa kwa mradi. RC Kunenge amesema licha ya barabara hiyo kutegemewa na wananchi, pia ni muhimu kwa shughuli za usafirishaji wa mifugo na nyama kutoka machinjio ya kisasa Vingunguti. Hivyo amewaelekeza TARURA kuhakikisha wanasimamia ipasavyo ujenzi huo. Aidha, RC Kunenge amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha wakazi wa eneo hilo na kuamua kuwatatulia changamoto hiyo.
Leo tuko hapa katika mradi wa ujenzi wa barabara hii ya Vingunguti Barakuda. Barabara hii ni barabara muhimu sana, lakini kwa kweli hali ya barabara hii ilikuwa hairidhishi kabisa, ukizingatia kwamba eneo hili water table yake iko juu sana. Kwa hiyo mvua zikinyesha hali inazidi kuwa mbaya, lakini vile vile hatuna mifereji. Nimekuja pamoja na wenzangu kukagua barabara hii. Tumeanzia mwanzo kabisa pale mpaka mwisho, tumetembea, tumeona na nimepata taarifa kwamba mkandarasi hapa ni Nyanza na ameshakamilisha asilimia 30, lakini katika kipindi cha mkataba wake yuko ni asilimia 25 ya mkataba. Kwa hiyo tunasema yuko mbele ya muda wa mkataba wake, na kwa maana hiyo matarajio yetu ni kwamba atamaliza kabla ya muda aliopewa, hataweza kuzidisha. Kama akichelewa basi itakuwa ndani ya muda ule aliopewa, lakini hataweza kuzidisha muda ule. Sasa mimi nitoe rai kwa wenzetu wa TARURA na kwa mkandarasi. Kwanza nimefarijika na utaratibu anaotumia. Zile sehemu ambazo ni korofi wameshaanza kujenga kwa kuchimba, kuweka, kuimarisha kwa kuweka mawe na kuendelea na ujenzi. Hii inamaanisha kwamba hata mvua zitakapoanza basi wataweza kwenda vizuri, kwa sababu zile sehemu ambazo zina changamoto kubwa zimeshafanyiwa kazi. Sitarajii mvua iwe ni kigezo cha kuchelewesha kukamilika kwa mradi. Maagizo yangu ni kwamba mjitahidi mkamilishe kabla ya muda ambao mmekubaliana kwenye mkataba, kwa sababu tumeshaona inawezekana. Tufanye kazi usiku na mchana. Barabara hii ni muhimu sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ndio inayounganisha eneo hili la Nyerere Road na ambao ilikuwa inafahamika kwa wengine wanafahamu kama Pugu Road na maeneo ya Tabata, na idadi ya watu ambao wanatumia hii njia ni wengi, lakini kubwa zaidi vile vile tuna machinjio yetu ya kisasa ambayo yuko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo barabara hii itaweza kurahisisha sana kwa wale ambao watakuja kuchukua kuleta mifugo hapa na kuchukua mazao ambayo yatazalishwa katika machinjio ile ya kisasa. Kwa hiyo umuhimu wa barabara hii kwa kweli ni mkubwa sana. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya wakazi wa Vingunguti kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa upendo wake mkubwa kwa wananchi wake. Na hii inatafsiri kwa dhati dhamira yake ya kuwatumikia wananchi. Niwaombe tu wananchi wa eneo hili, mstahiki meya huko hapa, tufanye wajibu wetu, tuhakikishe ile mitaro itakayojengwa ibaki kuwa safi, tusitupe ile mitaro inayojengwa. Sio sehemu ya kutupa taka. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, tumeona mkandarasi anafanya vizuri, basi tusitupe taka. Lakini vile vile niwapongeze wakazi wa eneo hili kwa ushirikiano waliotoa. Taarifa nilionayo, mkandarasi hapati changamoto yoyote katika kujenga. Hakuna wale ambao wanakwaza utekelezaji wa mradi, wametoa nafasi, mradi unaendelea vizuri, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli kazi ni nzuri, ikamilike ndani ya wakati. Na tuhakikishe nyie mnaosimamia ubora wa barabara hii. Tumeona eneo hili na changamoto, ni eneo ambalo lina maji yako juu sana.
Basi tutumie utaalamu wetu wote vizuri, tuhakikishe barabara hii inajengwa vizuri na inadumu, na tuzingatia kwamba itakuwa inachukua mzigo kuleta mifugo na kuchukua mazao ya nyama na mazao mengine kutoka katika kiwanda chetu. Kwa hiyo ijengwe kwa kiwango ambacho kina
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.